BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Leo waziri mwenye dhamana ya utalii Zanzibar Mudrik Ramadhan Soraga amezindua bonanza la utalii wa michezo ambalo litafanyika kisiwani Pemba kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2024 hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024.
Ndugu zangu, tunakutana hapa leo kwa lengo la kuanzisha hatua mpya ya kimkakati kuelekea bonanza la utalii, michezo na utamaduni la Pemba ama Pemba Tourist Sport and Cultural Bonanza. Bonanza hili linatarajiwa kufanyika rasmi kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 30 Novemba 2024. Uzinduzi huu unalenga kuleta uelewa kwa wadau wote juu ya tukio hili muhimu pamoja na kufafanua nafasi muhimu ambayo bonanza hili litachukua katika kutangaza na kukifungua kisiwa cha Pemba kimkakati kama kitovu cha utalii. Utalii wa michezo una nafasi kubwa katika kuongeza hamasa, kushawishi vijana na jamii kushiriki na kuvutia watalii wa ndani na nje. Michezo itakayofanyika kwenye Pemba Tourism and Cultural Bonanza ni pamoja na triathlon, kuogelea, kuendesha baskeli na kukimbia, mashindano ya ngalawa, mashindano ya kuogelea, gwaride la punda, mchezo wa ng'ombe na duathlon, kuendesha baskeli na kukimbia mbio. Tunatoa wito kwa wadau wote kushiriki kikamilifu na kuchangia kwenye Pemba Tourism and Cultural Bonanza 2024 ili tuweze kujenga na kuifungua Pemba mpya inayotambulika kimataifa kwa vivutio vyake vya kipekee na ushawishi mkubwa katika utalii wa michezo na utamaduni. Asanteni sana kwa kuhudhuria uzinduzi huu na tuna matumaini ya ushirikiano wenu katika kufanikisha bonanza la mwaka huu. Pemba Tourism Sports and Cultural Bonanza ni ramani kwa ajili ya kuitangaza Pemba kimkakati katika uwanja wa utalii, michezo na utamaduni kitaifa, kikanda na kimataifa. Na shughuli nyingi zinazopangwa katika maeneo ya Pemba, bonanza hili linatoa wigo wa uzoefu tofauti. Kamisheni ya Utalii Zanzibar inawaalika wadau wote wanaoweza kuungana nasi katika kufanikisha bonanza letu hili kwa mwaka 2024. Vile vile napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar na wadhamini wetu kwa mwaka huu ambao ni Zura, Tigo Zantel pamoja na Pemba Water. Fomu za kushiriki michezo hiyo zinapatikana katika Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Karibuni nyote kwa ajili ya kuchukua fomu hizo na kuweza kuungana nasi katika bonanza letu hili ambalo tunatarajia litakuwa ni la aina yake kutokea katika visiwa vyetu. Baada ya maneno hayo machache, nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa uwepo wenu na kwa kutusikiliza.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.